Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi nurul hidaya wa ala alihi wa ashabihi an-nujumu rashada, amma ba'du. Mwenzangu Waislamu na wale ambao sio Waislamu, tulitangaziana katika masiku manne matano nyuma yaliyokwisha kwamba kuna kitabu maalum cha dua tutakitoa. Kitabu hiki kinaitwa Siri 10 za Dua ya Basmala, kwa maana dua Bismillahi. Ni kitabu kizuri sana hiki kitabu, ndani yake ina dua zaidi ya 30. Lakini hii dua Basmala ni dua kubwa sana, na bahati nzuri kitabu hiki tumeweka lugha mbili, Kiarabu na Kiswahili. Kiarabu na Kiswahili, kwa mtu mwenye maradhi ya kifafa, kwa mtu mwenye maradhi ya sukari, kwa mtu mwenye tatizo la uono katika macho yake, kwa mtu ambaye anapoteza kumbukumbu mara kwa mara, basi kuna utaratibu wake na kuna namna zake za kumsomea dua hii ya Basmala ambayo ipo ndani ya kitabu hicho. Lakini vile vile hata kwa maradhi mengine mbalimbali, maradhi ambayo kwamba yanashindikana katika mahospitali yetu haya, unaweza ukatumia dua hii ya Basmala biidhnillahi taala kwa maelekezo maalum na kwa idadi maalum. Dua hiyo tumeiweka ndani ya kitabu hicho. Lakini ndani yake zipo dua mbalimbali, dua za mwanamke ambaye anataka kuolewa, wachumba wanakuja lakini wanatoa barua kuoa hawaoi, au dua ambayo ya kutaka kumtuliza mtu katika swala zima la ndoa. Dua hizo zipo na bahati nzuri kwa Kiarabu na Kiswahili. Lakini zipo dua vile vile kwa ajili ya kumpeleka mbali na kumpeperusha adui yako. Zipo dua za kusoma kwa mtu ambaye kadhulumiwa mali yake. Ziko dua za kusoma kwa mtu ambaye labda anahitaji kitu kwa mtu lakini yule mtu amekuwa mzito kutoa. Zipo nyingi zaidi ya 30 ndani, lakini ndani yake mwishoni tukahitimisha na dua kwa ajili ya wanafunzi wale ambao wanajiandaa na mitihani na kadhalika mbalimbali, dua kwa ajili ya kuhifadhi masomo pamoja na ufaulu wa mitihani yake. Kitabu hiki kinaitwa Siri 10 za Dua ya Basmala. Tumekitengeneza na kinapatikana kimeundwa kwa mtindo wa PDF. Kwa maana kitabu hiki kinauzwa kwa njia ya mtandao na gharama yake ni shilingi 10,000. Kitabu hiki unatumiwa kwa njia ya WhatsApp popote duniani ulipo, iwe uko Afrika, uko Asia, uko Marekani, uko Ulaya, kitabu hiki unaweza ukakipata biidhnillahi taala, na gharama yake ndio hiyo nilokutajia ni shilingi 10,000. Cha kufanya kikihitaji hivi sasa, tuma pesa yako katika namba hii ni ya 0785 11 76 79. Narudia hiyo namba tena, 0715 0785 11 76 79. Hiyo ni namba ya Airtel, na namba ya Tigo na Yas ni 0713 81 11 46. Namba ya Yas ni 0713 81 11 46. Lakini kabla hujafanya lolote, ni vyema ukatupigia ukatuambia, alafu ndo baada ya hapo ukafanya mambo mengine. Kwa hiyo kitabu hiki kuanzia sasa hivi, kuanzia leo kinapatikana. Anayekitaka basi akifanya hivyo atakipata kitabu hicho mara moja biidhnillahi taala, ili akasome dua zilizomo mbalimbali, ziko humo, zina faida nyingi ambazo nyingine muda hautoshi kuzielezea hapa zote faida hizo ambazo zinapatikana katika dua na buradi mbalimbali, afkari mbalimbali tumeziweka humo nyingi ambazo tunazielekeza na kuzifundisha katika darasa zetu hizi, basi tumeziweka ndani ya kitabu hizo, mpaka dua za kinga mbalimbali tumeziweka ndani ya kitabu hicho. Kwa ni waombe wanayekitaka inshallah wafanye hima haraka kukipata, kwa sababu tunakusudia tutoe kwa watu angalau 100 waweze kupata kitabu hicho. Na kitabu hiki tunakitoa leo Jumatano, kesho Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi mpaka Jumatatu. Kitabu hiki kitakuwa tumemaliza kukitoa, kwa sababu baada ya Jumatatu tuna ziara kidogo ya kwenda mkoani, na hiyo sehemu tunayokwenda ni mkoa wa Kusini, mkoa wa Mtwara. Tunakwenda ng'ambo ng'ambo kabisa ya ziwa nini lile, mto Ruvuma ule. Kuna kongamano kubwa limeandaliwa kule la Kiislamu na yale maeneo naambiwa mtandao kule si mzuri. Kwa hiyo ukikitaka sasa hivi utakipata mpaka Jumapili hiyo inshallah, kitapatikana. Baada ya hapo basi inabidi usubiri Ndani ya wiki 2 ndio unaweza wakipata, baada ya sisi kurejea tena katika maeneo ya mtandao inshallah. Kwa hiyo kitabu hiki kinapatikana, mwenye kukitaka basi utaratibu ndio ambao nimeueleza. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.